Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema yuko hapa Tanzania kuomboleza rafiki yake wa karibu zaidi, na anasema amempoteza mtu wa karibu sana ambaye walikuwa wakiwasiliana kwa simu kushauriana kuhusu nchi zao, yani hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa Tanzania na Uhuru Kenyatta kutokea pale nchini Kenya. Alisema kwamba iwe iwezavyo lazima aweje kuja ili kuweza kumsindikiza ndugu yake John Pombe Joseph Magufuli, kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika kile ambacho kinaonekana. Kenyatta ameonekana kuingia kwenye headlines za kiwango kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo baada ya taarifa wakati akisoma wanasema ile hotuba yake kwa kuwakilisha watu wa Jamhuri ya Kenya na Wakenya kwa ujumla katika mazingira ambayo yalionekana kuweza kuwa sio ya kawaida sana kwa baadhi ya Watanzania, lakini watu wa dini, imani ya Kiislamu wanaweza wakawa wanatambua na kuliona hili sio jambo jipya sana kwa upande wao. Rais wa Kenya alikuwa anaongea maneno mazito, ghafla akakaa kimya. Baadhi ya watu hapa uwanjani walijiuliza kwa nini amekaa kimya.
Mwito.
Sekunde chache baadaye walifahamu kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekaa kimya kwa ishara ya heshima kwa adhana iliyosikika kutoka msikitini iliyo karibu na uwanja huo wa Jamhuri pale mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Baada ya adhana kuisha, aliendelea kuzungumza. Alipoendelea, alirudi kwenye mistari ya Biblia akaitumia kumtia moyo Mama Samia ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye Rais Uhuru Kenyatta anamuita dada yangu Samia. Sasa Uhuru Kenyatta anasema alimwambia dada yake Rais Samia apate tumaini kwa kupitia maneno ya Biblia yaliyopo katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ameeleza hivyo Uhuru Kenyatta. So alilazimika kusitisha hotuba yake ama salamu zake za rambirambi katika hotuba yake mara baada ya kusikia adhana ikiadhiniwa kutoka msikiti ulio karibu na uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma au makao makuu ya nchi ya Dodoma. Ni maumivu yasiyovumilika. Pole sana Mama Janet Magufuli, na tunaamini kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu. Dr. John Pombe Magufuli alizaliwa siku ya Alhamisi Oktoba 29 ya mwaka 1959 katika kijiji cha Katoma, tarafa ya Bugando, wilaya ya Geita, wakati huo wilaya ya Geita ikiwa katika mkoa wa Mwanza. Profesa Palamagamba John Aiden Mwaluko Kabudi amesoma wasifu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli katika kile ambacho kimeonekana kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Na amefariki akiwa ameacha watoto 10 na waijukuu watoto 7 kumradhi, na waijukuu 10 kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana kuonekana kuzungumzwa. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameonyesha jambo la heshima sana kwenye kuheshimu dini na imani za watu. Katikati ya spichi nzito ya kumuaga mpendwa wetu Magufuli, anasikika adhana na anakatisha spichi yake mpaka adhana inaisha ndio anaendelea. Watu wenyewe wakapiga makofi kuhakikisha tu ya kwamba hili ni jambo la heshima sana ambalo yeye ameweza kulifanya, licha kuwa yeye ni muumini katika upande wa dini ya Kikristo, lakini ameheshimu katika kile ambacho kimeonekana kuchukua heshima kubwa sana katika siku ya leo. Kwa hiyo shughuli zilisimama kupisha swala ya saa 7 kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana. Tuendelee kumwombea JPM Dr. John Pombe Magufuli baada ya hiki ambacho kinaonekana kuwa ni msiba mkubwa wa taifa na hata Afrika sasa hivi nayo inamlilia kwa kiwango kikubwa sana kutokana na mema yote ambayo alikuwa ameyafanya. RIP JPM, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu.